Siku moja bwana nilisafiri nikaenda LA, Los Angeles, California. Nilienda kule kwa lengo kubwa nikitaka kwenda pale Walk of Fame ili niweze kuona nyota ya Muhammad Ali. Nimekuwa mshabiki wa Muhammad Ali kwa muda mrefu sana. Nimesoma vitabu vyake vingi, nimeangalia mapambano yake ambayo ni recorded. Nimeangalia documentaries nyingi zinazohusu maisha yake na pilika pilika zake. Kwa hiyo amekuwa kama motivation kwangu kwa muda mrefu sana. Nilikuwa napenda hustle zake, nilikuwa napenda ile attitude aliyokuwa nayo, spirit aliyokuwa nayo, ile heshima ya mazoezi, heshima ya kile anachokifanya. So nilikuwa big fan of him. Kwa hiyo nilienda LA ili kwenda pale Walk of Fame tu ili niione ile nyota yake, ni feel tu kitu fulani. Kwa hiyo nikapanga safari ya karibu wiki 2, huyo moja kwa moja nikaenda zangu LA. Basi nilifika LA pale Hollywood Walk of Fame kuna nyota za watu maarufu nyingi nyingi sana, nyingi sana. Nikasema sasa ngoja nifike pale niweze kutafuta nyota Muhammad Ali. Nikafika pale nikaanza kuzunguka, zunguka, zunguka natafuta ile nyota. Zunguka, zunguka, nenda huku na kule natafuta nyota, nimetafuta nyota, nimetafuta nyota, sioni. Tafuta nyota, tafuta nyota, sioni. Nikasema tatizo ni nini? Basi nikasema kwa sababu jamani maarufu sana, ngoja nitumie Google. Basi nikaingia kwenye Google, nikaandika Muhammad Ali Walk of Fame. Wakaniambia nyota iko sehemu fulani, wakaanza kunionyesha. Basi nikaanza kufuatilia ramani jinsi inavyoonyesha kwenye Google. Nikaenda nikatembea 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 mpaka nikakaribia pale mahali ambapo nyota ipo. Kwa hiyo Google inaonyesha kwamba nyota iko sehemu hii. Na iangalia nyota sioni. Nimezunguka pale, yaani hapo hapo Google inaniambia nyota iko hapa. Naangalia hapo nazunguka kila mahali sioni. Nikasema tatizo ni nini? Nikasema labda ngoja nipanue diameter kidogo ya ile compound ya ninapotafuta. Labda itakuwa sehemu fulani Google imesahau. Nimezunguka pale, nimezunguka karibu masaa 2 na nimemaliza pale kutafuta nyota. Lakini sikufanikiwa kuiona. Dakika ya mwisho nilipokuwa nimechoka kabisa, nikasema sasa hapa kitu cha msingi kwa nitafute mtu ambaye ni mwenyeji hapa. Nikipata mwenyeji hapa then nimuulize kwamba nyota ya Muhammad Ali iko wapi. Basi pembeni hivi kwenye kibanda kulikuwa kuna mama mmoja anayeuza tiketi za wale ambao ni tourist, right? So unajua California, I mean LA ni jiji kubwa sana. Watu tofauti tofauti wanakuja, wanataka kuzunguka kwenye jiji, kwenda mpaka kule juu kwenye ule mlima ambao na yale maneno ya Hollywood, labda kuzunguka zunguka eneo la mjini pale kuangalia, kutembelea vitu tofauti tofauti, zile production companies, studios na kadhalika. Kwa hiyo nikawa nimesema, ngoja nimsogelee yule mama anayeuza tiketi kwa sababu anaonekana ni mwenyeji pale, ili niweze kumuuliza. Basi nikamsogelea mama nikamuuliza, samahani bwana, natafuta nyota ya Muhammad Ali iko wapi? Nimezunguka sana kwa lakini siioni. Akaniambia nyota ya Muhammad Ali mbona iko hapo nyuma ya nyumba tu. Kabla sijakuelewa. Akaniambia ndo nyota pekee hapa ambayo yenyewe haikuwekwa chini. Kwa hiyo nenda kwa hapo nyuma ya nyumba hivi utaikuta imebandikwa ukutani. Basi nikazunguka nyuma ya nyumba tu hivi. Sio nyuma ya nyumba, kama nyuma ya kibanda tu hivi. Kazunguka basi nikakuta ile nyota ya Muhammad Ali imewekwa ukutani. Well, nimezunguka lile eneo zaidi ya karibu masaa 2 na nitafuta ile nyota sikuiona, lakini dakika ya mwisho nilipouliza haikuchukua hata dakika 5, nikaa tayari nimeshaweza kuilocate ile nyota. Ningejua mapema mwanzo pale wakati nimeenda tu, ningeuliza tu nyota ya Muhammad Ali iko wapi, ningeonyeshwa, pengine ningetumia dakika hizo 5 kuiona, biashara ingekuwa imeisha. Kwa hiyo nilijichosha, nikapoteza na muda kwa sababu nilihangaika kufanya kitu nikijifanya ninajua, kumbe nilikuwa sijui chochote. So nadhani ujumbe ambao najaribu kukupa leo ni kwamba kwenye maisha yako jaribu kutengeneza tabia ya kuuliza kama hujui kitu. Unajua hatujui vitu vyote huko duniani, kuna vitu vingi sana hatuvijui. Wengi wetu ni tuna ignorance. Kila mtu ni mjinga wa kitu fulani kutokana na pilika pilika tunazofanya, kutokana na aina ya elimu tulionayo, kutokana na experience tulizonazo na mengine mengi. Kwa hiyo usiwe mvivu kwenye maisha kuuliza, eh? Kwa sababu wakati mwingine unaweza kuta una hustle tu au jambo fulani unalifanya kila siku halifanikiwi, au unapambana kitu fulani lakini huoni matokeo kwa sababu tu umekuwa ukikifanya katika namna ambayo sio, lakini umekuwa mvivu wa kuuliza, umekosa confidence ya kuuliza, umekosa ujasiri wa kusema kwamba aisee, hiki kitu sikifahamu, ngoja niende nimsogelee fulani ambaye tayari anakifahamu, nimuulize aweze kunigea ujuzi niweze kukitumia. Watu wengi kwenye maisha ukiwauliza wamefika fikaje kule waliko, wengi sana watakwambia kwamba tulisimama kwenye mabega ya watu wengine, tulisimama kwenye mabega ya watu ambao wanajua, tulisimama kwenye mabega ya watu ambao walishapiga hatua, wakatugaia ujuzi, wakatuambia fanya hivi, fanya vile, right? Inaweza kuwa ni kitu chochote kile, unataka sijui ni scholarship, au unataka sijui kwenye biashara, au unataka kuingia kwenye siasa, au unataka kujua network fulani, au unataka kuwa na uelewa wa namna fulani, au unataka kuwa na expertise fulani. Tafuta mtu fulani ambaye anajua kile kitu, Muulize, mwambie aisee, natamani kufanya kitu A B C D E. Hebu nisaidie basics. Nifanye nini? Formula ni ipi? Strategies ni zipi? Nianze na nini? Nifike wapi? Kuwa msumbufu, kuwa na kiherehere cha kuonyesha kwamba unataka kujua. Saa nyingine unaweza ukamuuliza mtu asikujibu, akakuona ama msumbufu, akaona ama nini, lakini pengine hajaiona ile nia ambayo uko nayo unataka kujua. Wakati mwingine unatakiwa umuonyeshe mtu kwamba unatamani kujua kitu fulani. Unatakiwa uwe na kiherehere. Amekataa kuambia leo fresh, msumbue kesho kwa namna nyingine. Amekataa kuambia leo fresh, msumbue kesho kutwa kwa namna nyingine. Ulimwambia kwa namna ya mazungumzo moja kwa moja hajakuelewa, mwandikie ujumbe. Tafuta namba yake, mtumie message. Umeshindwa kutafuta namba yake, mtumie message, mwandikie barua. Umeshindwa kumwandikia barua, mtumie hata email. Umeshindwa kumtumia email, nenda ofisini kwake, tembea. Atakataa kukutana na wewe leo, nenda kesho, nenda kesho kutwa, nenda kesho kutwa, nenda kesho. Dakika ya mwisho atakuona ni msumbufu, ataamua kukuambia. Lakini wakati mwingine ataona kwamba uko very obsessed na kile kitu ambacho unakitaka. Ataona kwamba huyu mtu anaonekana kama ana nia ya kujifunza kitu fulani, anaonekana kama ana nia ya kujua kitu fulani, wacha nimsaidie ujuzi huu ili aweze kuutumia. Kwa hiyo wakati mwingine lazima uwe proactive, uwe tayari kwamba okay, hiki kitu sikifahamu, sina maarifa, nani ambaye anaweza akanisaidia hiki kitu? Muulize akupe ujuzi. Lakini katika kuuliza, kuna kitu kimoja cha msingi sana unatakiwa ukifanye, right? Usiulize mtu ni mtu tu. Unaweza kumuuliza mtu ambaye hana ujuzi wa kile kitu akakudanganya, afu akifanya katika hali ya ubovu zaidi. Kwa hiyo assignment ya msingi ulionayo kubwa kabisa ni kuanza kujiuliza kwamba hiki kitu anakifahamu nani? Right? Nani anaweza akanipa maarifa hiki kitu? Ana ujuzi wa aina gani? Ana experience ya aina gani? Anafanya kazi wapi? Shughuli zake za kila siku ni zipi? Nani anayemfahamu? Ameshafanikisha nini kwenye maisha yake? Ni mfanyabiashara au ni mtu mtaalamu labda ana expertise fulani, au labda ni mtu tu randomly. Isije ikawa ni watu labda kwenye mitandao ya kijamii umewaona warukaruka basi ukahisi kwamba wanajua, ukajikuta umewauliza. No, tafuta mtu ambaye ana uelewa mkubwa wa kile kitu, muulize, mwambie aisee, natamani kufanikisha kitu fulani, naomba nisaidie.